Package.
Awa. Yo, my baby, come closer. Hey, hey, mimi sitaki kukukosa.
Namba 1.
Moja kati ya track ambayo kali kabisa, moja kati ya track kali kabisa ambayo umetoka kuisikiliza hapa ndio inashika nafasi ya kwanza kwenye Moro Super Track Calm Down. Sigwa akimshirikisha Belle 9 Belle 9, moja kati ya ngoma ambayo imekuwa damsi sana huko kitaa, watu wanasikiliza sana ngoma ya Surprise, lakini pia ametufanyia ma surprise makubwa kabisa kwenye Moro Super Track Calm Down, au vipi? Moja kati ya track kali, yani bila kinyongo, moja kati ya track ambayo inasikilizwa na watu wengi sana, lakini pia moja kati ya track ambayo imeenda, au vipi? Bwana Sigwa yuko hapa. Bwana Sigwa, mambo vipi?
Thanks kwanza kwa kuwa nafasi ya kwanza kwenye Moro Online Media, ni kitu kikubwa kwangu pia. Asanteni sana kwa support yenu.
Ya, kwa nini moja kati ya ngoma ambalo limekuwa bang bang sana yani, na kwa nini ngoma ilikuwa surprise mwanangu?
Wimbo cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ni moja kati ya playlist zangu ambao nilirecord na nikaweka ndani nikiamini kwamba kuna siku moja nitakuja kuzitoa kwa wakati wake, lakini katika playlist ambazo nimerecord baada ya kuja kuwasikilizisha watu tofauti tofauti, walisuggest huu wimbo utoke kwa sababu ni wimbo mkali sana.
Sasa mapokezi ya watu yamekuwa makubwa sana, yani design kwamba yani Sigwa kama Sigwa mapokezi ya watu yamekuwa makubwa sana, watu wametoa ma diss track, Sigwa ameenda, sijui mambo mengi sana. Ni kitu gani ambacho kilifanya ngoma iwe na support kubwa sana ya watu kusupport kabisa hii ngoma Surprise, au kwa vile uliimba na Belle 9?
No, nadhani ni plani au platform ambayo nilipanga kuanzia mwaka kuanza kwamba sasa hivi nahitaji kazi zangu kwenda viral zaidi kwa sababu nadhani mimi ni moja kati ya watu ambao nimeshachoka kukaa kwenye situation ya kwanza, nahitaji kwenda kwenye situation ya pili. Kwa hiyo Surprise kuwa na mapokezi makubwa, nadhani the way watu ambao wameweza kusikiliza mziki wangu, wameutegea sauti na kuupa time mziki wangu na kusikiliza zaidi. Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya nyimbo nzuri sana ambazo kiukweli Tanzania ni zinafanya vizuri.
Ile video ilishutiwa Morogoro hapa hapa.
Yeah, video tulishuti Morogoro Town hapa hapa na director anaitwa GQ. Yes. Kwa hiyo video ilifanyika hapa hapa Morogoro Town.
Je, sasa kupitia Surprise kitu gani ambacho kimekuongezea kwenye ngoma ya Surprise? Kitu ambacho kimekuongezea?
Watu wapya wamekuwa wakinifuata sana kwenye mitandao yangu ya kijamii, lakini pia hata mimi mwenyewe pia ninapotembea naona kwamba kuna sura mpya zinaelewa kile ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo najikuta sasa ni kizazi kipya kwenye hii industry kwamba nina vitu vingi vya kufanya na najua kwamba nina kijiji sasa kinanitegemea.
Yeah.
Yeah.
Na kwenye Surprise kitu gani ambacho kilikuconvince, kitu kikubwa kabisa ambacho kilikuconvince kwamba akikaa akae Belle 9 Belle 9, lakini asikae mtu fulani kama tunamchukulia wasanii wa Morogoro tuseme kama Strevo, kwa nini kukaa ukaamua kuchukua nani Belle 9?
Nadhani ni kuangalia utofauti wa mziki wangu na kuleta utofauti. Watu wengi wamemzoea T Sigwa kwenye kurap, au sio?
Yeah.
Lakini nilikuja na idea ya huu wimbo kwamba hata mimi mwenyewe sometimes naweza nikakaa nikajiuliza kwamba hapa nimerap au nimeimba, si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo Surprise kuwa na Belle 9 ndani yake ni kuleta utofauti. Kwanza Belle 9 hajawahi kupita kwenye mdundo kama huo.
Yeah.
Kwa hiyo nilitamani kwamba nimeshamsikiliza sana Belle kwenye type ya mziki fulani. Kwa hiyo nikimweka humu kwenye hii type ya mziki nadhani nitatengeneza kitu kipya kwenye mziki, kwenye sanaa yangu. Yeah.
Ya, katika kupita pita chini za kapeti kwamba tukasikia bwana Belle 9 kwenye ngoma Surprise Belle 9 hajalipa kitu chochote. Yaani kwamba hujampa kitu chochote ambacho je, na tumesikia sikia kwamba Belle 9 ndo meneja wako mzee wangu. Hiyo inakaa. Tumesikia Belle 9 ni meneja wako.
Ni kwamba mmesikia sasa, ni kwamba hakuna uhalisia hapo. Ni kitu ambacho cha kusikia.
Yeah.
Kwanza kwenye malipo ya huu wimbo sidhani kama tunafanya kazi ili tulipane, lakini imefika time ya Hii ni Morogoro, inabidi tusapotiane, si unanielewa?
Yes. Yeah.
Swala la T Sigwa kufanya ngoma na Bele, mimi sipo chini ya Bele, na Bele ni moja kati ya artist ambao wanafuatilia mziki wangu, wanakubali the way nafanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo hii pia ni time ambayo ilitakiwa tufanye wimbo mwaka huu, kwa sababu tulishakutana na Bele 9 long time, miaka mingapi sijui nyuma, minne mitatu huko. Lakini sasa hii ndio imefika time kwamba Surprise itoke, na sio tu Surprise, kuna nyimbo kibao ambazo zitatoka.
Tufanye kitu. Yeah.
Kwa hiyo kama watu wanaendelea kusikia, naomba wasikie na mziki wangu, waendelee kusikiliza na mziki wangu.
Yes.
Yeah.
Bwana T Sigwa huyo hapa, ngoma inaitwa Surprise, amemshirikisha Bele 9, Bele 9 au vipi? So bwana Sigwa, kuna kitu fulani ambacho mimi kinaniumizaga sana kichwa.
Yes, bro. True.
Nilikuwa nimeiangalia ile ngoma mpaka mwisho.
Yes.
Changamoto gani ambazo ulikutana nazo kwenye ile ngoma kipindi mnashuti ile ngoma, changamoto ambazo zilikufanya yani mpaka sasa hivi ukifikiria, ukiangalia ngoma unasema da, kuna changamoto nyingi ambazo nilipata.
Changamoto ni nyingi aisee, kwa sababu huo wimbo tumeushoot kwenye kipindi cha COVID-19. Kwa hiyo ilikuwa mwezi kukaa watu wanne kwa wakati mmoja, yani ile kwamba director sasa, usinisogelee.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa mmeshoot ili kuja mimi nataka kwenda kuangalia shots yangu kwamba nimeipenda, yani kwamba nime perform best au inakuwaje.
Yeah.
Kwa hiyo nikimsogelea hivi director ananiambia, usinisogelee, yani kamera ananiweka huko.
Kwa hiyo kaa distance. Yeah.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa kama hivyo, lakini nashukuru Mungu kila kitu kilienda proper na kazi hiyo imetoka na watu wameipokea. Kiukweli I say Mungu mkubwa. Pia asanteni sana media kwa kuendelea kusupport.
Mapokezi ya watu yamekuwa makubwa sana, lakini ngoma linachapwa sana huko kitaa.
True.
Leo katika mitaa fulani nilipita sehemu kama tatu nikasikia ngoma linapigwa sana Surprise.
Yeah. Yeah. Da, I say. I say, da, much love sana.
Nikasema moja kati ya watu ambao sasa hivi wanafanya mziki mkubwa kabisa.
Yeah, true.
So malengo yako sasa kwenye mziki ambao unaenda kuufanya, na sasa hivi tunaona Sigwa ndo msanii ambaye jina kubwa kabisa Morogoro, unapeperusha bendera ya Moro Town.
Nia na madhumuni ni kwamba kuwaonyesha watu wengine kwamba T Sigwa akiwa sehemu fulani, hata wewe pia unaweza kuwa sehemu fulani, sio unanielewa?
Yeah.
Nia na lengo langu la kuendelea kufanya mziki wangu kukua zaidi ni kutaka kujitangaza kimataifa, ya, lakini pia kujitangaza kibiashara zaidi, lakini pia kujitangaza kibongobongo, sio unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo Surprise ni wimbo ambao wakati nauandika kwanza nilipoint watu watatu, sio unanielewa?
Yeah. Yes.
Nilimpoint mtu ambaye hajawahi kunisikiliza kabisa, lakini pia nilipoint mashairi haya yaende kaguse watu ambao sijawahi kuwa nao, sijui unanielewa?
Yeah. Yes.
Lakini pia nilipoint kwenye huu wimbo kwamba watu ambao walionizoea wasinizoee kwamba this T Sigwa iko hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo niliandika huu wimbo nikiwa na pointi zangu tatu, nikiamini kwamba hata ukitoka nitajua nitaokota mashabiki design hiyo.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu, kila kitu kimekuwa na kinaendelea kukua zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo watu wa stay tuned kwenye channel ya T Sigwa, kuna vitu vingi kiukweli vinakuja.
Ngoma Surprise limetoka, lakini vitu ambavyo kati ya wasanii wengi naona likitokaga ngoma kali afu limeitika mtaani, lazima waandae kwenda kupiga kibomu sehemu fulani. Je, wewe una mawazo haya kwenda kupiga show kupitia Surprise?
Hapana, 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 kwa sababu bado najitangaza zaidi, nahitaji kuwa zaidi hapa nilipo.
Yeah.
Nahitaji nitoe kazi nyingi zaidi, watu wasikilize mziki wangu, wasikilize burudani, kwa sababu mimi ni artist, nimechagua kuwa ndani ya sanaa kwa sababu naitumikia sanaa.
Yeah.
Kwa hiyo kama naitumikia sanaa, kwanza acha nipeleke mawe mengi mjini ili watu waamini kile ambacho ninachokifanya, sio unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ikifika time ya shows nitapokea kwamba sasa hivi natakiwa nikifanye shows.
Yeah.
Ikifika nadhani hii time ya kufanya maajabu zaidi ili watu waendelee, ili siku nitapokuwa kwenye stage nikisema twendeni hivi wote tunaenda wote.
Kwa nini wasanii wengi Moro Town hapa, yani hiyo ni kama ndo desturi, wasanii wengi wa Moro Town hawana ushirikiano katika mziki ambao mnaofanya.
Yeah.
So tumeona Sigwa una ushirikiano mzuri na wasanii wakubwa, unafanya ngoma kali, ngoma kama hilo Surprise limekuwa kubwa, lakini kwa wasanii wadogo wasanii wa Morogoro hapa hapa, kwa nini mmekuwa hamna ushirikiano ule wa kuanza kufanya kitu kiweze kusonga na kupeperusha bendera ya Morogoro?
Okay. Ushirikiano, tunaposema ushirikiano ni kuna ushirikiano wa aina nyingi sana.
Yeah.
Sawa.
Ushirikiano wa kimuziki yani.
Wa kimuziki.
Yeah.
Mimi ni moja kati ya
Mtu anapiga majungu, ile mtu unaona kama ngoma Surprise limeitika sana kitaa, lakini msanii mwenzako wa Moro Town anakuambia tu, ngoma gani, ngoma ya kawaida sana ile.
Yes. Unajua utofauti kwamba kipindi yeye anapiga majungu, uangalie sehemu alipo. Yaani muda huo wakati anaongea kitu kama hicho, muulize yuko wapi.
Yeah. Yeah.
Kama amekaa kwenye kiti, Ana haki ya kupiga majungu. T Sigwa ni moja kati ya watu ambao wanahaswa na mziki wangu, naamini ninachokifanya.
Yeah.
Kwa nini sasa nikae na mtu ambaye anasema eti hii ngoma mbaya? Kama ngoma mbaya Tanzania washasema ngoma nzuri, ngoma mbaya ni kwako. Ni najua mziki ni kama genge, au sio?
Yeah.
Unapofungua biashara yako hapo ya genge na mimi nikifungua hapo kunakuwa hakuna usawa siku zote. Kwa hiyo mimi ninachojali naingiza shingapi, nafanya biashara yangu vipi ya muziki, maisha yangu yanaendelea.
Yes.
Kwa hiyo mimi siwezi kukaa chini kwanza kumtafakari mtu eti kwamba amenidisi amefanya hivi. No, mimi sipo hivyo bro.
Yeah. Unajisikiaje sasa Sigwa? Umeisikiliza diss track ambayo amefanya Naza Boy au vipi?
Yes.
Moja kati ya diss track ambayo imemdisi msanii fulani kutokea Moro Town hapa. So na mule tumesikia Sigwa ameenda, mambo kama hayo. Jo, sasa vipi sasa kwa wewe Sigwa? Unazungumzaje kuhusiana na wasanii kutoa ma diss track, kuwadisi yani wasanii wenyewe kwa wenyewe kudisiana vile vitu ambavyo mnavifanya lakini wakati mnafanya kitu kimoja?
Utofauti nadhani umeonekana wakati wimbo una play, nilikuuliza nani amefanya huu wimbo kabla jamaa sijasikia jina langu.
Yeah.
Lakini baadaye pia nilifurahi zaidi kwa sababu nimesikia jina langu.
Yeah.
Na kwa nini nimeuliza huyu nani? Nimeona ni mtu ambaye sijawahi kumsikia kwenye masikio yangu, tofauti na wasanii wengine ambao nimewasikia fulani.
Yeah.
Unajua, nirudi kwa sisi wasanii ambaye wa Morogoro, tunajulikana sisi wasanii wa Morogoro.
Yeah. Yes.
Leo hii kwa nini unachapa wimbo wangu umekuwa nafasi ya kwanza? Mimi na wewe ni mmoja kati ya watu ambao hatujuani, yani tumekuja kujuana hapa kwenye simu, lakini pia shout out to my brother Peace the President kwa sababu ni moja kati ya mabrother ambao since day one tunaanza hii game na yeye anaona.
Yeah. Kwenye simu. Yeah.
Kwa nini leo hii napata nafasi kwenye kituo kama hichi na sehemu ambayo sijulikani?
Yes.
Kwa sababu ile love na mnaona the way mimi nafanya kwamba T Sigwa ana deserve kufanya kitu fulani, kwa sababu mnaona sana maendeleo yangu kuliko chachu zangu zile, kwamba zile changamoto zangu hamzichukui, mnaona yale maendeleo yangu ya mziki wangu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mtu ambaye yuko nyumbani ndo uwaga anakuwa ukiwa hauna kazi, yani hauna kazi ya kufanya, utakuwa una vitu vingi vya kipumbavu kufikiria, si unaelewa?
Yeah. Yes.
Lakini kama una kazi ya kufanya, hautakuwa na muda wa kujenga vitu vya kipumbavu.
Yeah.
Si umenisoma?
Yeah.
Yeah.
Ngoma imekuwa kubwa, mapokezi yamekuwa mazuri, ngoma Belle Tisa kashiriki.
Yes.
Je, umepanga kufanya tena track na Belle Tisa kwa ajili ya kuweza kusukuma mziki wako uweze kwenda mbele?
Kwanza niwaambie tu huu wimbo ulifanyika wakati wa corona COVID-19, lakini wakati tuko quarantine tulifanya nyimbo nyingi sana na Belle, na tulitaka tutoe EP ambayo ilikuwa na nyimbo 5.
Yeah. Yeah.
Lakini tukadiscuss kwamba nyimbo 5, mimi ndo niliwashauri kwamba nyimbo 5 haziwezi kutoka nyimbo 5 audio tu wakati tunahitaji video.
Yes.
Kwa hiyo nijipange ni shoot video 5 nitoe EP, lakini tukaona so case.
Yeah. Yeah.
Kwa nini nisitoke Surprise sasa hivi peke yake?
Ikachagua surprise.
Tukachagua Surprise kwa kuwa hatujui sasa corona inaisha lini. Kwa hiyo ilibidi tu nifanye video nitoe.
Yeah. Kwa kuna magoma mengi sana store na Belle Tisa.
Kwa nyimbo zipo nyingi, sio Belle tu, na kazi za wasanii tofauti tofauti, na nadhani watu wanaangalia movement zangu.
Yeah.
Mimi nimechagua muziki, ndo maisha yangu. Kwa hiyo ukitaka kitu chochote au T Sigwa anafanya kazi gani, kazi yangu ni muziki, tunakuishi na kuishi vizuri na binadamu.
Yeah, au sio eh?
Yeah bro.
Wasanii wa Morogoro wanakimbia sana Morogoro, wanakuambia kwamba Morogoro ukianza, yani kama unataka kufanya mziki usifanyie Moro Town, nenda Dar es Salaam kafanyie mziki. Hii imekaaje mzee wangu kwamba wasanii mnakimbia Morogoro mnaenda kimziki kufanya mapinduzi ya kimziki Dar es Salaam?
Mimi ni moja kati ya artist ambao siamini hiyo kwamba ukiwa Dar es Salaam ndo unaweza ukafanya mapinduzi au ukiwa wapi. Mimi naamini ukitumia akili, ukitumia creativity yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, kipaji chako ukitumia vizuri, popote ulipo, hata ukiwa juu ya mwembe unaweza ukafanya kitu dunia nzima ikajua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi ni moja kati ya watu ambao napata sana maswali hayo, kwa nini niko Dar? Nilianza kwenda Dar tangu niko 2009.
Yeah.
Kwa hiyo nilienda kwa harakati za maisha mengine, lakini pia muziki ni moja kati ya kitu changu ambacho kimenifanya nikutane na watu wengi sana katika mji wa Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes ninapokuwa Dar sio kwamba naenda kufanya muziki, sometimes ninapokuwa Dar naweza nikaa naenda kwenye maisha mengine binafsi, lakini pia popote nilipo muziki upo, sio unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukisikia T Sigwa yuko Arusha, nitapita studio kwa sababu ninawana.
Yes. Yeah.
Ukisikia niko, yani Tanzania ni yangu kiukweli.
Popote pale yani wewe Sigwa amekamata yani, au kwa sababu ya surprise.
Yeah bro. No, hapana.
Yeah.
Unajua ukiacha mziki, mimi ni moja kati ya watu ambao ili lengo langu litimie nahitaji watu wapya ambao hawajanizoea.
Yeah. Yeah.
Ni watu ambao unajua mimi nikiishi na wewe nakuwa nasoma tabia yako.
Yeah.
Mimi nimeishi Morogoro, mimi ni moja kati ya artist ambao natokea mtaani.
Yeah.
Na natokea mtaa wa Mazimbu Road. Kwa hiyo Mazimbu Road ni moja kati ya mitaa ambayo tulikuwa tunaamini Chamwino, wapi Mafiga, sijui wapi huku, yani kanda ya huku juu huku Morogoro huku juu ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri na ndo wasanii wanatokea huku.
Yeah. Wanatokea huko
Lakini leo hii kuna watu wa huku nawaaminisha kwamba wasanii tunatokea Mazimbu Road. Si unaelewa?
Mazimbu Road. Yeah.
Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa. Sasa kwa nini nilikuwa namaanisha nafikiria kwamba wasanii wanatokea huku?
Yeah.
Sasa hivi nahitaji niaminishe Tanzania kwamba Morogoro ni moja kati ya wasanii, ni kuna nafasi kubwa ya kupata wasanii ambao wanahitaji kwenda kimataifa zaidi.
So mziki wetu tunaufanya mzee wangu, je, management ipo ama ndo unajisimamia mwenyewe tu kama mwenyewe?
Yeah. Yes. Yeah.
Sigwa kama Sigwa.
Kwanza hiyo nafasi mimi nawakaribisha watu. Yaani nahitaji kweli management, lakini nahitaji management ambayo itanielewa na itafanya vile ambavyo mimi nataka, kwa sababu nipo katika mashindano ambayo nahitaji kumove, nahitaji kutengeneza pesa, nahitaji kuitengenezea familia yangu maisha mazuri kupitia sanaa yangu, na sio kama haiwezekani, inawezekana.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Kwa hiyo nahitaji watu ambao wanataka kufanya kazi na mimi wawe wanaelewa nini ambacho mimi nakitaka kama artist, si unanielewa?
Yeah. Yeah.
Kwa mfano leo hii ukiangalia kibongobongo sasa hivi tuna msanii ambaye ni generation yetu anaitwa Ibra. Ni moja kati ya artist ambao wapo katika lebo ya Konde Boy, lakini leo hii ana uwezo wa kufanya ngoma na Joy Boy, na anaweza kufanya ngoma na msanii wote kutoka nchi tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia katika kizazi chetu huenda kawa yuko T Sigwa ambaye yuko anaweza akafanya ngoma na Joy Boy, anaweza kawa Mash J, anaweza akafanya ngoma na Joy Boy.
Yes. Yeah.
Kila kitu kinawezekana. Yaani tupo kwenye ulimwengu ambao kila kitu ukitaka kuweza kinawezekana.
Kwa hiyo unasimama wewe kama wewe na
Yes. Yeah, mimi sasa hivi bado sina management, niko mimi kama mimi, niko na timu yangu ambayo wananisupport, watu wangu wale wale ambao wapya wanasupport harakati zangu.
yeah.
Kwa hiyo ili nisiwa disappoint lazima mimi mwenyewe nionyeshe nguvu zaidi ili waendelee kunisupport. Kwa hiyo hicho ndo ninachokifanya kwenye muziki wangu.
Kwa hiyo ratiba zote za kimuziki unazinani mwenyewe, unaziarrange mwenyewe.
Yeah. Mimi ndo napanga ratiba, yani kila kitu mimi nakipanga mimi mwenyewe kwamba sasa hivi nahitaji nisafiri, sasa hivi nahitaji ikifika tarehe fulani nahitaji ni force ni shoot, kila kitu nakipanga mwenyewe. Yeah.
Bwana unapambana sana Sigwa, ni unapambana sana.
Yeah, much love bro, much love.
Kumbe harakati nyingi sana ndio maana magoma yanakuaga makali sana ambayo unatoa eh.
Yes. Yeah. Yeah, kwa hiyo kwanza mimi yani napenda hata studio time producer, yani producer ambaye nafanya naye kazi waga nampa sana shida, nampa sana shida kwa sababu natumia muda mwingi sana kufikiria, natumia muda mwingi sana kuarrange mziki wangu ili uwafikie watu, kwa sababu na imani katika kitu ambacho nakipanga mimi mwenyewe kina asilimia nyingi ambacho mbeleni kikanipa faida zaidi.
Bwana. Yeah. Yeah.
Yeah.
Bwana umetisha sana. So surprise tunaipateje mzee wangu? Tunaipateje surprise? Mimi nataka niipate.
Surprise bwana ni moja kati ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye platform zote duniani.
Yeah.
Namaanisha Spotify, Deezer, Audiomack, Tidal, lakini pia Heart Radio huko na sehemu zote zote za ulimwengu. Apple Music pia inapatikana, lakini pia ukija pale kwenye bio on YouTube right now inapatikana Surprise featuring T Sigwa featuring Belle 9, producer by Lex Adam.
Yeah. Belle 9. Yeah.
Ni moja kati ya maproducer ambao nawaamini sana na amekuwa amenisurprise kwenye huu mdundo na amewasurprise pia wa Tanzania kwa sababu kutoka kuwa director mpaka kuja kupiga beat kama hii ni kitu ambacho kiukweli kilinifurahisha sana na tuna kazi nyingi sana, nyingi nyingi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Natamani sana hata kesho nitoe kazi nyingine kutoka kwa Alex Adam, lakini tunapeana time kidogo.
Hujapanga ngoma ambayo inafuata ufanye kazi na Venti Skills?
Na ngoma nyingi na Venti Skills. Nadhani studio pale zipo, kama moja kati ya watu ambao wanatembelea studio siku moja ukimwambia nifungulie hapo kazi za Sigwa utaziona.
Yeah.
Anazo. Yeah.
Bwana shout out sana Sigwa.
Bwana, much love, thanks kwa support Moro Online Media, lakini pia muendelee kusupport muziki wetu, support Morogoro.
Yeah.
Mimi nimependa sana kuona ngoma zote za watu wa Morogoro zipo kwenye chat, lakini pia hii kwa wasanii wenzangu, tuache majungu, tuendelee kufanya kazi kwa sababu ukiwa unamwangalia T Sigwa kumbuka kwamba kuna watu ambao wanakuangalia na wewe, yani kuna jamii inakuangalia, yani sio, unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo usije ukamtazama mtu mmoja akakusumbua kichwa.
Inakutazama kitu gani unakifanya. Yeah.
Mimi akili yangu ni kusense kwamba ina sense nifike nafasi za juu zaidi hapa nilipo, zaidi zaidi na hapa nilipo. Yeah.
Yeah, bwana T Sigwa huyo hapa anakamilisha mchongo wa Moro Super Track Calm Down. Alikuwepo hapo, nadhani mengi sana umeyajua kuhusiana na T Sigwa, lakini pia Surprise inapatikana sehemu zote unazozijua wewe, yani zote. Ingia kule ka Google, wapi wapi kote zinapatikana ngoma Surprise ambayo imeshika nafasi ya kwanza kupitia Moro Super Track Calm Down au vipi? T Sigwa Fist Belle 9 amemshirikisha jamaa anatokea hapa hapa naye Moro Town. Sasa sijui kuna mambo mengi sana ambayo ameongelewa. So mfuate kupitia Instagram yake bwana Sigwa. Instagram natumia mimi ndo nikufollow kwa sababu kuna mambo makali ambayo yanatokea huko.
Okay, Instagram natumia TSIGWAT Sigwa, namaanisha T Sigwa.
Yeah.
YouTube pia TSIGWAT Sigwa, lakini pia Twitter natumia TSIGWAT Sigwa. Pia unaweza ukani follow TikTok natumia TSIGWAT Sigwa.
Bwana anakamilisha mchongo mzima wa Moro Super Track Calm Down, ngoma 10 ambazo zimefanya vizuri sana Moro Town hapa Tanzania au vipi eh? Alikuwa ni T Sigwa, ngoma linaitwa Surprise Bele 9 Bele 9. Nyingine tena mpaka Jumapili nyingine kuanzia 1 kamili mpaka mida ile ya saa 2 kamili za usiku.
Yo, my baby, come closer.
My baby come closer.
Sitaki kukukosa.
Piga kura tena, ngoma ishike nafasi ya kwanza.
I say kama utotoni uko moyoni, baby smile for me. Wajiulize hatuachani nini napata mi umeni surprise, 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 umeni surprise.
Sema leo
umeni surprise, surprise, umeni surprise. Jamani nipenzi surprise,